Hii ndiyo tofauti kijeshi kati ya Irani na Israeli. Kwa hiyo usione wanavimbiana alafu kuna mtu yeye unamfahamu kuwa aongeagi mara mbili, yeye manake huyu Mwajemi angekuwa ni mtu mnyonge tayari angekuwa ishavamiwa tayari. Maana huyu Myahudi yeye haongeagi mara mbili. Inaaminika ni mtu wa kisasi na amekuwa ni mtu wa kulipa visasi sana sana sana. Lakini ni tu kwa sababu anaujua muziki wa Mwajemi uko namna gani, ndio maana hataki kujiingiza kwa haraka. Sasa ndio hiki nilichokuwa nakiongea hapa kuhusiana na ni namna gani naye Marekani amemwambia huyu Myahudi asiingie kupigana. Sawa, unajua Myahudi yeye alisema kuwa nimesikiliza ushauri wenu, lakini mimi ndo na maamuzi ya kuamua ni nini ninachoweza kukifanya au ninachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo manake huyu anaelewa. Tukumbuke kuwa huyu Myahudi kwanza amekuwa akiua makamanda wengi wa Wajemi pale wa Irani, hata Suleiman Kasimu mnakumbuka, na makamanda wengine hata juzi juzi hapa. Na katika mojawapo sasa ya kilichopelekea kumekuwa na mgogoro mkubwa kati ya Irani na Israeli ni hiki hapa ambacho Myahudi alienda akalipua ubalozi wa nini, ulikuwa ubalozi wa Irani kule nchini Syria kwenye mji wa Damascus. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo Irani akasema na mimi nina haki ya kujilinda kama ambavyo Israeli waga anajilinda, kama vile ambavyo Hamas walimvamia Israeli, Israeli akasema ana haki ya kujilinda, na mataifa makubwa yakawa yameingilia kati kuweza kumsupport Myahudi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo sasa naye huyu Mwajemi akasema na mimi nina haki ya kufanya nini? Nina haki ya kujilinda. Sasa naomba uelewe jambo moja au ujue jambo moja kuwa hata naye Mwajemi naye pia amekuwa akimsumbua sana sana Israeli kupitia mikono ya mbali au tunaweza kuita proxy war. Proxy war ni vita vya uwakala. Mwajemi amekuwa akimsumbua sana Myahudi. Na hii ni kupitia mfano kama wa Hamas, kupitia huku Yemen, wazee wale wa Yemen, kupitia wa Hezbollah pale Lebanon na makundi mengine ambayo makundi haya ambayo amekuwa akiyasupport na kuyashika mkono amekuwa ni Mwajemi. Kwa hawa watu wana visasi yani vya miaka mingi, vya siku nyingi, kwa vitu vya namna hiyo. Sasa mpaka inafika Marekani anamwambia kuwa Myahudi asiingie kupigana, nimekuambia hapa kwa sababu ukumbuke haya makombora ambayo yalitumwa, makombora 350 pamoja na drones ambavyo vilitumwa kule, vilisababisha zile Iron Dome zikasafa kweli kweli. Mifumo ya ulinzi ya nani? Ya Myahudi ikasafa kweli kweli. Sasa Marekani anamwambia acha, kwa sababu pale ile Mashariki ya Kati Marekani ana kambi ziko hivi ambazo zimemzunguka Iran. Sasa akaanza kufikiria, huyu bwana akatumia makombora ya zamani, alafu haya makombora ya zamani aliyoyatumia yameweza kuzisababisha Iron Dome zimeteseka kweli kweli. Je, mimi nikiamua niingie moja kwa moja itakuwaje? Kwa ana akili na anaelewa. Okay, hilo nilikuwa nalipitia tu, lakini nirudi hapa kwenye point ambayo nimekuambia kuwa kuna tofauti kwa sababu Myahudi anacholiingia sana sana ni ndege hii ambayo ni F-35 kizazi cha 5. Ni ndege ambazo amepewa na Marekani. Ni ndege hatari sana kwa vita. Ndicho ambacho Myahudi anafanya nini? Ndicho ambacho Myahudi anacholingia sana sana sana. Lakini Myahudi hana makombora kama alionayo Iran. Hata Wayahudi wenyewe wamekiri, kwa sababu Irani ana makombora mengi. Yani nguvu ya Irani ni makombora ambayo anaweza akayapiga kutokea pale Irani. Ndo hayo mengine tumeona juzi yameenda mpaka Israeli. Na hayo hapo ni umbali tu wa kilomita kama 1000 na hivi. Umeona, umbali huo tu yamepigwa mpaka nini? Kwa sababu wanasema kutokea Tel Aviv kwenda mpaka Teheran, panaitwa Teheran huku Irani, ni kama kilomita 2000. Sasa inategemea utapita njia ipi, ndio maana yake. Kwa hiyo maana yake huyu Mwajemi yeye ana makombora zaidi.
Lakini kwenye swala la anga Mwajemi hayuko vizuri, kwa sababu Mwajemi ana mandege ya kizamani yale. Kuna ndege ambazo alinunuaga kwa Urusi, hizi ni MiG-29, alafu kuna F_4, kuna F_5 Phantom Jets zinaitwa hizo Phantom Jets. Sasa huyu nini Mwajemi, manake kwenye swala la ndege au swala la anga, nadhani teknolojia ya kutengeneza ndege ni teknolojia ngumu ambayo inahitaji kuwe na namna ambayo iko hivyo. Lakini hii MiG dash 29 alinunua kwa Urusi, lakini F4 na F5 Phantom Jets hizi alizinunuaga kwa Marekani, lakini ni za kizamani. Sasa tofauti na naamini Myahudi yeye ana madege ya kisasa. Hiyo F_35 ni kizazi cha tano, umeona? Ni kizazi cha tano, ndege ya kisasa ambayo inaaminika sasa kuwa alishambulia huko Isfahan. Kwanza drones zile zilipigwa, lakini alitumia hiyo ndege hiyo F_35 kushambulia Isfahan na aliharibu mfumo mmoja wa ulinzi hapo Isfahan huku Iran. Ndicho kilichoko. Sasa ndio maana sasa ikabidi mtaalamu Vladimir Putin aingilie kati. Maana we kama una kizazi cha tano hiyo F_35, mimi wacha nimpe sasa mizigo huyu nani, huyu Iran. Ndio maana Putin pale kapeleka hizi Sukhoi -35. Kumbuka ile ni F-35, hii ni Sukhoi -35, kwa maana kuwa sasa manake huyu Mwajemi atakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu kumbuke kwa makombora anamzidi Myahudi, kwa jeshi anamzidi Myahudi, kwa sababu jeshi ambalo liko active hapa Iran, hilo jeshi la kulinda nchi ni watu kama 600,000 hivi, na jeshi ambalo liko active ni wanajeshi 600,000, lakini kwa Israeli ni wanajeshi 170,000 tu. Umeona, kwanza kwa jeshi kwanza, alafu Irani kuna jeshi lingine la kulinda mapinduzi, kwa sababu ndani ya Irani sio kuwa kumetulia, hapana, na kwenyewe kuna watu wa chokozi chokozi, watu wa kuleta chokochoko. Kwa kuna jeshi la kulinda hayo mapinduzi, yani jeshi la mapinduzi ambalo yani kiongozi mkuu hatakiwi kupinduliwa, ndio maana yake. Lipo jeshi la namna hiyo. Alafu pia kuna jeshi la maadili. Kuna jeshi la maadili pale nchini Iran ambalo jeshi hili lenyewe linadili na maadili tu. Unataka kuleta ushoga utanyongwa hadharani. Unataka kuleta mambo ya ajabu umagharibi utapigwa risasi hadharani. Unataka kuleta sijui vitu gani. Ndio maana unaonaga watu wasemaga kuwa hili ni taifa la Kiislamu linaua watu, ni kwa sababu ya hili jeshi sasa, jeshi la maadili. Maana yake wao wanataka watu wakae kwenye maadili ya kimungu kulingana na dini yao, dini ya Kiislamu. Kwa ndio maana yake. Kwa hiyo sasa haya yote unayaona kuwa hapa wakiingia sasa kupigana. Kwa nini Putin amekuwa akisapoti sana Iran? Kwa nini amekuwa akimsapoti sana Mwajemi? Kwa sababu anawajua, anawaelewa vizuri zaidi. Sasa tatizo linakuwa watu wanaanza kubisha na watu wanachukia kuona Putin anaisaidia Irani, lakini hawachukii kuona Marekani anaisaidia Israeli. Sijui unaelewa, kwa sababu kumbuka vita ni washirika. Vita bila washirika utapigwa. Vita bila washirika utashindwa. Hivyo vita ni washirika. Kwa kila mmoja ana haki ya kuwa na washirika. Sasa tatizo ni nini ndugu zanguni? Shida ni nini? Iran akiwa na mshirika na huyu Myahudi naye akiwa na washirika. Tatizo liko wapi? Sasa isipokuwa tu hawa washirika wa Mwajemi ni watu ambao hawajazoea propaganda. Yaani akikwambia na kupiga utakula ngumi ya hatari mpaka wewe mwenyewe utakimbia, utashangaa. Yaani hawa Wajemi sasa ni tofauti na upande ule mwingine, kwa sababu upande mwingine kwanza wamejiingiza kwenye migogoro mingi, wako kwenye mamigogoro mengi mengi upande ule wa magharibi, lakini upande wa mashariki sasa kama Kim Jong Un anapigana na nani? Hakuna mtu anapigana naye. Ndio maana unaambiwa hapa juzi hata haya makombora haya mengine unaambiwa kwanza ni teknolojia kutokea Korea Kaskazini, lakini pia mengine ni makombora kutoka Korea Kaskazini, kwa sababu huyu naye ana nini, naye ana washirika pia vile vile. Kwa hiyo hii ndio tofauti sasa inayotofautisha kati ya jeshi la Wajemi na jeshi la Myahudi. Na wakisema kuwa okay, waingie sasa kuzichapa Inakuwaje kuwaje? Yaani kila mtu aje na washirika wake. Huyu Myahudi aje na washirika wake na huyu Mwajemi aje na washirika wake. Hebu niambie, huo muziki ni upande gani utakaoshindwa? Ni upande gani utakaoshindwa? Na juzi hapa mmesikia Iran anasema mkinilazimisha zaidi nitatumia silaha ambazo sijawahi kuzitumia. Kwa watu wakawa wanajiuliza ni silaha gani ambazo Mwajemi hajawahi kuzitumia. Ikajulikana ni manyuklia, ndo anataka kuyatumia hayo manyuklia. Kwa hiyo ndugu zangu ni ndivyo hivyo. Lakini population pia, kumbuka kuwa Irani ina population ya watu milioni 89. Israeli ina population ya watu milioni 9. Kwa hiyo unaweza ukaona ingawa Israeli wako advanced kweli kwenye teknolojia na vifaa, wanavyo vifaa vya kisasa, ila Irani naye ana vifaa vya kisasa zaidi. Na Irani ambapo wangemshinda ni kwenye upande wa anga, kwa sababu Irani hana ndege. Lakini ameomba sasa ndio maana Putin anapeleka hiyo mizigo hiyo, Sukhoi hizo, Sukhoi -35 zinaenda kule. Kwa hiyo manake Irani naye atakuwa yuko fiti sasa, fiti kalikiti hapo kwenye nini, kwenye swala la anga. Kwa hiyo ndege kidogo teknolojia ni ngumu. Ndio maana mnakumbuka hata Kim Jong Un alipoenda kumtembelea Vladimir Putin kule Urusi, mnakumbuka kitu cha kwanza alichomuomba, alimuomba wataalamu wa kumsaidia kuunda madege, kwa sababu naye ana matoleo ya zamani, hizi MiG za zamani hizi, lakini hata kuunda hizo ndege za kisasa ambazo ndege hizo pia hata kwenye rada inakuwa ni ngumu pia kutokuonekana, kwa sababu wamesema pia hata hii F_35 ya Marekani ambayo Myahudi anaitumia kwenye rada za Irani haiwezi kuonekana, manake ni ndege hatari. Kwa kadhalika pia vile vile na Sukhoi nayo haiwezi kuonekana tena kwenye rada za Wayahudi. Kwa ndo maana unaona vita vinavyoenda, nasemaga bora watu wakae chini wayaongee, lakini wakiamua kupigana wakaamua kumalizana, sisi hatuna la kuongea zaidi ya kuchambua, ndugu zanguni. Kwa kweli hatuna la kuongea zaidi ya kuchambua, ila kuna watu tu wanajidaigi wao ni wababe, na wanapokutana na wababe wenzao ndio wanaanza kuilalamikia dunia. Oh, muoneni huyu ananionea, kwa nini ananipiga? Si wewe ndio ulimkorofisha? Ulipoenda kulipua ubalozi wake ulikuwa humjui vizuri eh? Au ulikuwa mimi sitaki kuongea sana sije nikaambiwa wewe unatafuta sijui nini. Okay, asanteni sana ndugu zangu, ninawashukuruni sana.